Yalifurika kweli, ikawa hususan miti ikapita, miti vilikuwa huu mto unatemea magugu makubwa sana. Faraja kubwa kweli, kwa sababu kuwa na kijana ambaye anaangalia mazingira ambako umetoka mpaka kuelekea umuhimu kwamba ngoja nisaidie ndugu zangu, tunamshukuru sana. Kwa hiyo kijiji cha Nkala, amekulia kijiji cha Nkala, amesomea shule ya msingi Nkala mpaka Mwenyezi Mungu amempa bahati ya kuwa ni kiongozi.
Emmanuel Isidoro Siame. Kikarekebishwa kwa kutumia mashine ya Ombeni. Kilivyorekebishwa kikaja tena kikakatika kwa awamu nyingine ya pili 19 mwezi wa pili. Baada ya hapo kiling'oa mpaka nguzo ambayo tulikuwa tunaitegemea kwamba inaweza ikatusaidia kwenye mashine tuliyoletewa na Ombeni. Nguvu tukashindwa, nguzo ilivyotoka mpaka saizi kama unavyokiona kiteputepu chetu kishaondoka. Kwa saizi tunavuka kutumia mitumbwi ambayo ni ya watu binafsi. Kivuko chenyewe cha mitumbwi ni kwa kichwa ni 500 na kurudi 500. Wanafunzi wa sekondari nao wanavukia kwenye kivuko cha mitumbwi. Madawa ya hospitali nayo yanavuka kwenye mitumbwi. Kwa naomba kivuko cha Teputepu kama kuna uwezekano wa kusaidiwa. Za kilimo tunalima mpunga, alizeti, ufuta, nao unapitia kwenye njia za mitumbwi. Gunia moja ilikuwa ni shilingi 3000 kutoa ng'ambo kulileta hapa.
Mimi naitwa Festo Jonas Skalengo, mwenyekiti wa kijiji hiki. Athari tulioipata, mto Momba ulijaa, baada ya kujaa ulipindua daraja. Mwisho wa siku tulimpata Ombeni akatuletea mashini na vitu vingine kadhaa kuvuta hilo daraja. Fanikiwa kulivuta daraja, mwisho wa siku mafuriko tena yalikuja. Mpaka sasa hilo daraja ndio hilo alijatengenezewa. Kivuko tunachotumia sasa hivi ni mitumbwi. Mitumbwi itakapofika muda saa 12 wale wavushaji wanakuwa wameshachoka, wanaacha, wanarudi nyumbani kwao. Gunia kupata kipato sasa, kipato chetu ni mpunga. Kuvusha kutoka ng'ambo ya mto kupeleka ng'ambo ya mto ni gharama kubwa sana, na hali ya hatari ambao na mazao ya watu yaliangukia kwenye maji na mpaka sasa hivi yako kwenye maji. Namkaribisha Ombeni kuja kusikiliza matatizo yetu. Awamu ya kwanza alikuja akatuletea mashini, tulivuta daraja na lilipona wananchi wote, amkuliona. La pili, mtoto wa watu hajachoka, amekuja tena, ameleta mguu wake, amevuka kwenye mto Momba ambao mwingine wa kujidai asingefanya nini? Asingefanya nini?
Kwetu wote. Sisi tunaokaa mijini tukumbuke kwamba kuna vijijini. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba vitu vidogo vidogo kama madaraja tusimsumbue rais, tushughulike wenyewe tukamilishe haya mambo mapema. Momba ni yetu na mimi ni mtoto wa nyumbani.